Ooh, yeah. Ayo. Siamini leo ya
Sawa bosi. Tutaziunganisha zote jioni, zote mbili. Hatujui imepoteaje. Aya bosi wangu. Sawa bosi, sawa. Baba, hatari.
Sure.
Ah, mshua kawaka. Jana hela yake haijatuma, ndo ile tulitumia asubuhi. Hizo ofisi za watu ndo tatizo hilo. Yaani da. Yaani ukiwa kwenye ofisi za watu, yaani mwenyewe hapataki kuelewa hata kidogo, anataka hela yake rafiki yangu. Lakini hamna shida, utapata tu.
Habari za saa hizi?
Safi, karibu dada.
Asante.
Pole sana, karibu.
Asante.
Usaidie.
Sasa yani TV yani awali ilikuwa inawaka inazima, lakini sasa hivi haiwaki kabisa,
Oh, haiwaki.
haiwaki kabisa.
Imezima moja kwa moja. Sasa hebu subiri hapo kwenye kiti kwanza niangalie tatizo nini.
Mm.
Hapo kwenye kiti subiri.
Haya, imewaka eh?
Imewaka.
Kwa ndo shilingi ngapi hapo?
Hapo 20,000.
Eh? 20,000?
Kweli kabisa 20,000. Yaani kwa sababu hapa mtu alikuwa anaondoka kabisa.
Hapana bwana, punguza.
Ah. Yaani dada ungejua mimi nilivyotumika hapa.
Fundi, nimekuona tu umeigusa hujaifungua, unakuja kuniambia shilingi 20,000. Mwenyewe unajua maisha ni magumu. Punguza bwana, mimi sina hiyo hela.
Yaani hujaona tu mimi nilivyohangaika nayo kwa sababu ilikuwa inaendana kabisa na damu.
Sikia nikwambie, kavi mwambie akupe hata 10,000.
Ha. Ni ndugu yangu hata wewe. Haujaliona tukio. Poa, mimi nimeona mimi na malaika wangu. Dada nimekunjua ni 10,000.
Ah bwana fundi, punguza basi.
Dada, wewe nenda kachukue afu utakuja kuigomboa. Kachukue kwanza hiyo utakuja kugomboa.
Haya basi bwana, nipe hiyo TV.
Lete hiyo hela.
siamini leo yangu kwa hapa nilipofikia, basi niseme Mungu mwema kwa yote alonifanyia. Sina nachomini zaidi ya malengo yangu nilojiwekea. Kwa utajiri umasikini, ukiwa kando yangu nitakupokea.
Kumbe babu hujaona tukio eh?
Lipi?
Nimetaka kurushwa nusu nife rafiki yangu afu.
Ah, mimi sijaona chochote.
Baba nimerushwa mpaka mkono sika vum.
Ah, ndo maana ulikuwa unakomaa kwa bei ile.
Sasa kumbe afu nashangaa ndugu yangu kabisa wa dhahabu eti unakuja kusema 10,000 rafiki yangu.
Ah, mimi huyo ndo kashangaa. Mbona kazi yenyewe kidogo afu anakuambia 10,000.
Ilikuwa naondoka, yani kazi ilikuwa inaondoka na mtu.
Ah, basi kama hivyo ungechukua hata 50,000.
Sasa 50,000 akati mimi ndio maana nilikuwa nakoma 20,000 wewe unaenda kusema 10,000, sasa mimi nafanyaje?
Ah, mimi nilikuwa sielewi chochote tatizo.
Alafu umemuona sasa yule mtoto. Yule mtoto mimi nachukua jumla jumla.
Kweli.
Kilivyokaa kitoto cha shule ukioni.
Sema kikubwa kile.
Yaani afu ana gharama ananyoa. Yaani yule mimi anipi pressure. Yule mtoto mimi nakwambia yule kaisha. Nikimkamata natia voko na maliza.
Sema wewe una tamaa sana.
Alafu mtu yenyewe anaonekana baridi baridi tu. Sina 20,000, ni 10,000. Dada 20,000. 10,000, 20,000. Na yule pale wewe usingetia maneno yako, yule alikuwa anatoa. Mimi wewe nikiweka sura yangu kwa kauzu. Sasa ndo nakuja hapo dakika ya mwisho namstopisha natia voko, oya oya tete. Dadeki kama wasambaa tu.
Dada karibu.
Asante. Kaka,
Alikuja muda mrefu. Oya, alikuwa muda mrefu.
Ah, kitambo tu.
kaka, mi sijui hata umetengeneza kitu gani na hela yangu umekula. TV kule imewaka ni imezima, haiwaki tena.
Yaani iliwaka afu ikazima.
Ndio maana niko hapa na 10,000 yangu umechukua. Sijui umetengeneza nini kakaangu.
Sikiliza dada yangu, calm down, calm down. Hayo mambo ya electronic hayo. Yaani hicho ni labda ni sehemu ndogo tu, labda umeshindwa pale kuigusa ndio ikazingua kama hivyo. Nyumbani kwako si sio mbali. Twende mimi nikairekebishe hapo nyumbani.
Sawa.
Twende nyumbani mimi nikakurekebishie fast.
Jifunze tafakari kila muda, Usiwe msaliti kama Yuda, hata kama ugari wa mabuja.
Sasa hapa inabidi uitengeneze iweze kutengamaa, maana TV zote humu ndani hazifanyi kazi.
Lakini siliwaka kabisa hii.
Ndio ishazima. Sasa ngoja niwache. Naenda jikoni kupika.
Aha. Ah, haina neno. Kwa hiyo niachie na fundi hapa.
Haya. Haya.
Kwa tuko wote hapa eh?
Ya fundi, mbona fungua na hicho tena bwana?
Eh?
Hicho ni nini hapo?
Hiyo teneta.
Mm.
Hiyo teneta inafanya ivute kule kutoka kwenye kableta kuja huku juu kwenye solar power.
Yeah. Basi nirekebishie bwana. Unajua tena mida ya taarifa ya habari.
Kule kuangalia taarifa habari hapa.
Hii nataka kuangalia kwa taarifa habari kwenye TV.
TV.
Yeah. Ndio maana ukaitwa kuirekebisha. Kidogo ndio ilikuwa inawaka sasa ikaleta mushkeli kidogo. Yeah.
Sawa. Hii ina matatizo gani?
Hii bwana hii kioo chake kimevilia, kwa hiyo huwezi kuona picha yoyote hii. Huwezi kuona picha kabisa kabisa. La, kama unaweza kutengeneza tengeneza hiyo basi.
Hii.
Mm.
Hapana. Wacha tukomae tu na hii.
Basi poa, endelea fundi wangu. Endelea kunitwangia hiyo, mimi niangalie taarifa ya habari baada ya muda. Maanake siku ya leo bwana niko nyumbani sasa, naona siku ndefu bila ya TV.
Hiyo flat wewe.
Hatari.
Sasa
Hatari bila ya TV rafiki yangu.
nilikuwa naomba kama unaweza kunipisha hivi nimalize chapo.
Mm. Tatizo ni nini fundi? Maanake nikitoka nyuma fundi hamkai kubadili spare, mnaingiza mbovu mnatoa mpya ile. Haya ndio maana nasimama mimi hapa watu kama nyinyi. Mafundi hamueleweki rafiki yangu.
Mimi na wizi wapi na wapi?
Ah, mafundi wote ni wale wale tu.
Mimi sio mwizi. Hamna, yani mimi sio mwizi, mimi niko kama kinyozi. Mimi sio mwizi kabisa.
Tatizo ni kwamba unabadili spare, unaweka mbovu, unaweka ili uje upate pesa.
Ndo maana nimekuja na vifaa vyangu tu yani.
Basi twende kazi hapo. Mimi rekebisha hapo.
Ndo maana nasema ungenipisha hivi niwe huru.
Ili uweze kuiba au kubadilisha.
Yani kazi inakuwa nyepesi.
Liko wapi tatizo? Wewe ni fundi mzuri. Rekebisha bwana. Kwani mtu kusimama hapa ni tatizo fundi?
Yaani swala ukiwepo hapo yani inakuwa kama changamoto yani. Yaani wewe ujue ndio uone, lakini mimi nakuona hivi. Ujue mimi nikiwa kwa chini hivi namuona mtu ajui. Na kusimamiwa hivi inakuwa kama na shoko yani.
Jameni fundi. Lakini sio mbaya. Mimi naenda kupumzika, utanishtua ukiwa tayari basi, au sio?
Sawa sawa sawa.
Eh.
Hii kazi sasa umeshika hapa. Sielewi chochote hapa natengeneza nini sasa. Basi natengeneza nini? Mtu ubovu wenyewe mimi sijui. Oh. Utakuja kuwa. Baba uko hatari.
Nini tena?
Hapa naondoka hapa tena hamna kukaa baba, kijiwe kimeisha. Nimekutana na njemba hatari.
Wapi?
Kwa yule dada nilioenda.
Eh.
Bomba la njemba unaambia liko nyuma yangu tu muda wote.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hey. Hapa kuondoka tena wewe una hela kumlipa bosi? Tumeunguza TV ya yule dada, unakaa unafanya nini hapa? Tuondoke, mimi ndo nabeba tu safari tena hapo.
Subiri basi wewe. Ah.
Tuondoke.
Siamini leo yangu kwa hapa nilipofikia, basi niseme Mungu mwema.
Kevo.
Ah.
Oa vipi?
Bwana
Mbona umechange hivi?
Maisha tu mwanangu.
Baba jamaa anawaka.
Nawaka.
Mimi ujue tulivyokuwa tunatoka kule sijajua kando yeye. Ila sasa
Sikia.
Kama sio yetu kwa tunakula dona.
yani kama sio hii.
Bwana.
Mnataka kwa kama hivi bling bling.
We nani asitaka, nani asitaka?
Kitu simple. Mnaweza?
Ha, we power, power. Kazi yoyote sisi tunapiga, kazi yoyote.
Mnakaba?
Geta.
Sisi kazi yoyote tunafanya hadi kukaba tunakaba.
Sio kukaba, roho mnazo.
Ah.
Lo tunazo.
Leo si tunazo.
Lo tunazo. Mikubwa kama madumu, si tunazo lo.
Sasa nafikiri tungeishi vipi?
Kuna mganga anaitwa Kusmata.
Mambo ya mganga tena. Huko si ndo mnaenda kuuana sasa huko.
Afu kitu simple. Kwanza masharti yake sio kwamba unamtoa baba, unamtoa mama, sijui unamtoa ndugu gani. Ize tu. Unamtoa rafiki yako wa karibu. Yaani umtoi mama, umtoi baba, umtoi na yaani simple. Kama nyinyi hapo kwa mfano, wewe ukamtoa huyu au wewe ukamtoa huyu. Siku hizi mbili tunapata mafanikio.
Hiyo sio.
Du.
Haina haja hiyo sio.
Mbona waelekeze?
Ah, basi tuachana naye tu.
Acha tu.
Mbona kama mnasuasua?
Hamna.
Mbwana we, muende msiende, shauri yenu. Mtaa wapo kwa tupendane hapo. Kona kwanza mganga kusmata.
Acha tu, haina haja.
Mimi ndo kanipa mafanikio. Alafu kwanza hapa kwenyewe hapa gari yangu nimepaki vibaya hapo.
He? Na una gari?
Gari ye.
Haya.
Mbona simple mafanikio simple tu.
Haya bwana. Ndugu yangu unaweza kufanya mambo kama hayo kweli?
Ah, inategemea.
Inategemea nini sasa?
Kwani unaweza kufanya hivyo?
Ah, mimi siwezi.
Na mimi siwezi.
Sisi tu kabisa
Sasa mwanangu,
Eh.
niko na mshikaji naenda kumcheki hapo kati.
Ha! Sasa hivi.
Eh.
Ah, ndugu yangu wewe tumetoka kule mara hii tumekutana na Kevo au ndio unataka kufuata mawazo ya Kevo rafiki yangu?
Ah, mimi nageuka fast naenda. Ah. Acha mawazo hayo bwana, mimi sipo huko. Mimi kuna mshikaji naenda namcheki mara moja nageuka. Wewe tangulia nyumbani.
Sasa tumetoka wote rafiki yangu tumekubalia.
Sawa, sawa.
Kwani tusiende nyumbani sasa kwanza?
Sichelewi. Wewe tangulia, mimi nakuja.
Da. Poa, haina noma. Ha, vitu vingine mnafanya hata Mungu apendi, haina noma. Ah, huyu anaenda kwa mganga huyo. Inakula boda la bondeni huko.
Jifunze tafakari kila muda, usiwe msaliti kama Yuda, hata kama ugari wa mabuja, vumilia, neema itakuja. Jifunze tafakari kila muda, usiwe msaliti kama Yuda, hata kama ugari wa mabuja, vumilia, neema itakuja. Hey, inshallah.
Ah, kwa hiyo ndio umekuja huko au sio?
Wewe mbona umekuja huko?
Ah, mimi nimekuja kukuangalia wewe. Wewe unataka uniue mimi?
Ah, na mimi nimekuja huku, najua utakuja tu.
Wewe ndugu yangu una imani rafiki yangu. Wewe umesema unaenda kwa jamaa yako wewe.
Sawa, wewe imani unayo? Wewe mbona umekuja hapa?
Ah, kwa hiyo unataka uniue mimi. Kwa hiyo wewe miaka yote nituvoishi wewe unataka kuniua mimi, si ndio maana yake?
Ila wewe unataka kuniua.
Ah, mimi nilivyokuona kabisa eti naenda kwa rafiki yangu hapo baada ya Kevo kuongea maneno yake nikajua kabisa wewe una roho ndogo. Wewe una roho ndogo, kwa hiyo unataka kuniua mimi.
Ah, wewe mwenyewe una roho ndogo.
Wewe si ndio wewe ukiniua mimi utapata nini labda?
Sababu ungekuwa na
Wewe kama ndio mfano unaniua mimi unapata nini sasa kwa mfano?
ah, na wewe ukiniua mimi ukiniua unapata nini?
Au sio mambo hayo. Wewe unatoka kule kwa moyo mmoja afu kumbe ni yako.
Mwingine.
Haya sasa. Mimi nakuja.
Una shida gani?